Lushoto shule za serikali tunazo zaidi ya shule 170, ziko 173, na tunazo siku hizi zingine ambazo hazijasajiliwa na zinaendelea kuongezeka, na tunaona nguvu kubwa ambayo serikali inawekeza katika miundombinu ili kuhakikisha inaboresha mazingira ya kujifunza na kujifunzia. Hata mahali pengine tumepewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hata nyumba za walimu pamoja na hayo madarasa, lakini matokeo ambayo tunayatoa hayamtii moyo yule kama mzazi ambapo anaweza kufanya. Kwa hiyo niombe, yani kila mmoja kwa dini yako, imani yako, ni vizuri kumrudia Mungu, kutubu ili usimame vizuri kuwahudumia wale watoto waliopewa ni dhamana, watumishi waliopewa kuwahudumia ni dhamana. Yaani kama unaona huyu hafanyi vizuri na hafiki kwa muda, sema naye, kwa sababu mwisho wa siku ukileta utoro, hatua zinazochukuliwa mwisho wa siku anasimamishwa mshahara, hatua za kinidhamu, aondolewe shuleni. Lakini kumbe yamkini ungeanza kumuonya mapema na kutoa taarifa. Wakati mwingine mnanyamaza na taarifa kimya mpaka inapofikia mwisho ambapo unaona sasa hapa nitabainika, ndio unaanza kutoa taarifa. Unajua kuna mwalimu fulani amekuwa na tabia ya utoro. Haijaanza hapo. Ukiuliza okay, ile hebu kuleta taarifa zake jinsi ambavyo umechukua wewe kama immediate boss wake umefanya nini? Hauna hata barua umemwandikia akupe maelezo au umetoa hata onyo, lakini ukiona tu hivyo barua inakuja moja kwa moja kwa mkurugenzi kupitia mkuu wa idara, ambayo mkuu wa shule hujafanya chochote, afisa elimu kata hujafanya chochote. Yaani wewe kama vile ndio ile Mheshimiwa Rais anasema tunaoneana muhali, ili wewe uonekane ni mzuri, yaani mtu mbaya ni mkuu wa idara au mkurugenzi, maana amechukua hatua. Kwa niendelee kuwakumbusha viongozi tunapoendelea na mafunzo haya, hebu Mungu atusaidie. Kama kuna kitu ambacho unakifanya unaona ni wewe pia katika ujumbe na salamu hizi zinakugusa, hebu badilika ili uchukue nafasi yako uweze kusimamia wale watu ambao Mungu amekupatia, ili uweze kuwaongoza katika majira haya ambayo umewekwa hapa Lushoto, basi uweze kufanya vizuri ili kuona, yani kama kuna shida, kama unatakiwa kuwatia moyo, kama unatakiwa kuweza kuwakemea, kuwaonya, waonye kwa hekima, watie moyo wanapofanya vizuri. Sio kwamba usubiri tu kwamba mkurugenzi anatakiwa afanye hiki na hiki na hiki, lakini wewe unaweza ukaanza kule na ukasema nini kile ambacho umekifanya, ila mkurugenzi naye kwamba jamani, hata aone kwamba pamoja na changamoto tulionayo yamkini hii ya fedha, lakini tunaweza tukaandika ile appreciation hata certificate kwamba kuandika kwamba jamani, tumtie moyo huyu mtu ambaye amefanya kitu hiki kizuri. Baada ya kusema haya, niendelee kuwashukuru na wakurugenzi wetu na wawezeshaji wote kwa kazi kubwa hii ambayo imefanyika, lakini pia na ninyi washiriki wote, na niweze kuwatakia mafunzo mema ya siku 3 ya elimu bora, shule bora ambazo.